Bwana, kama utakuwa umepita kwenye mitandao, story pia ambayo imekuwa ni kubwa sana ni ile ambayo inamhusisha Ruby, Aunty Ezekiel pamoja na Wolper. Tunafahamu Wolper na huyu Aunty Ezekiel ni watu ambao walikuwa na ushikaji sana, lakini kwa upande wa Ruby pamoja na Aunty Ezekiel kidogo haziivi kabisa, na hii ni kutokana na kile ambacho kilitokea kuhusiana na Kusa ambaye ashawahi kuzaa na Ruby na mwisho wa siku akaenda kwa Aunty Ezekiel na akapata naye mtoto pia, na mpaka hivi sasa yupo na Aunty Ezekiel huyo Kusa. Sasa siku ya jana bwana, kumekuwa kuna kama kurushiana maneno hivi na Ruby pamoja na Aunty Ezekiel, lakini vitu hivi vilianza tangu juzi ambapo mwanadada Ruby kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram alishare picha hapa akiwa mjamzito na kumshukuru Mungu kwa kusema asante Mungu. Lakini picha hiyo ambayo unaitazama ni picha ambayo imepigwa ikiwa wanashoot video na Otile kutokea huko Kenya. Sasa baada ya kuposti asante Mungu pamoja na hiyo picha, shabiki hapa walionekana kufurahishwa sana na wengine wakawa wanampa hongera nyingi sana huyu Ruby kwa kile ambacho kimemtokea, namaanisha ujauzito. Lakini haikuishia hapo. Ukija kwenye posti ya kwake huyu Wolper akaja kuposti picha ya kwake Ruby na kuandika ujumbe hapa, na hata ukiangalia kwenye ukurasa wa Instagram wa kwake Aunty Ezekiel pamoja na Wolper, japokuwa wawili hawa walikuwa na ushikaji, lakini hivi sasa kila mtu kamtoa mwenzake kwenye ukurasa wake wa Instagram na hajamfollow kabisa. Sasa huyu Wolper amekuja kuposti picha ya Ruby na kuandika ujumbe ambao unasema hivi: Hey baby Ruby, hongera sana, Mungu akukuzie mwanao. Afu akamtagi Ruby, hongera mama G na baba G, mchunge baba G sasa asibebwe, na akibebwa niite, dawa ninayo, hongera sana. Afu akamtagi Ruby tena. Tunafahamu Ruby mwanaume wake ambaye ni Kusa alichukuliwa na Aunty Ezekiel. Sasa kile ambacho Wolper amekiweka hapa ni kama anatuma dongo hivi moja kwa moja kwa Aunty Ezekiel, maana yake yeye ndo ambaye alichukua mpenzi au aliyekuwa baba mtoto wa Ruby ambaye ni Kusa, pia ni msanii wa Bongo Flava. Sasa Ruby akaja kucomment hapa akasema hivi: umebakiza kublokiwa tu my love, sema we mwenyewe nishakuiba, sijui utanipa dawa gani mama P. Afu akamtagi Wolper afu Wolper akaja kujibu tena, bana mimi nakupenda tu, afu akasindikiza emoji ya kopa na kusema enjoy sana. Sasa umeona kile ambacho Ruby amekuja kukijibu hapa ni kama ametuma dongo hivi pia kwa Aunty Ezekiel maana yake nafahamu kabisa saizi Aunty Ezekiel pamoja na Wolper hamna aliyemfollow mwenzake. Sasa kile ambacho amekuja kukiandika hapa Ruby ni kama anafahamu kuwa sasa hivi Aunty Ezekiel hajamfollow kabisa huyu Wolper, ndio maana akamwambia umebakiza kublokiwa tu, yani amtoe kabisa na hata asiwe anaona vitu vya Aunty Ezekiel. Naye akaja kujibu emoji za kucheka, ina maana aliunga mkono kile ambacho Ruby amekicomment na kumwambia kuwa nakupendaga tu, kwa anamaanisha anampenda sana. Kwa hiyo kama kuna vitu fulani vinakinzana na kile ambacho kinaendelea kwa Aunty Ezekiel. Sasa kabla tujaendelea, nikupeleke kwa Aunty Ezekiel na yeye aliandika nini kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Kuna picha hapa ameshare afa kaka alama ya kopa na emoji za kucheka sana. Hii inaonyesha kabisa kuna kitu kinaendelea kati ya kwake pamoja na Wolper. Lakini pia katika comment hapa kuna Kajala, Kajala kaja kucomment kwamba naona unamtafuta mwanao, naona unamtafuta mwanao, afu akamtagi hapo Aunty Ezekiel, Kajala huyo. Na Aunty Ezekiel akaja kujibu mtoto anatufuatilia sana, tujute sie tena, afu akasindikiza na emoji za kucheka sana. Ukiangalia hapa ni kama moja kwa moja anatuma ujumbe kwenda kwa Ruby pamoja na Wolper kwamba mtoto, tunafahamu kabisa Ruby ni mdogo kwa Aunty Ezekiel. Sasa ni kama vile kuna madongo ambayo yanaendelea hapa. Sasa haikuishia hapo, ukija kwenye ukurasa wa kwake Ruby bwana akaendelea kwa kuposti kama kawaida yake na mambo yake mengine ya kikazi na nini, lakini akaja kumposti tena sasa hapa Wolper. Naona jinsi ambavyo story hii inaenda. Alivyomposti Wolper hapa na kuandika hivi: PP nipo getini kwako mama P, nataka hiyo dawa ya Baba G kama tulivyokubaliana, na yule Bi Masantura ya Uturuki ukitaka dawa yake pia ninayo, love you. Afu akasindikiza na emoji ya kopa. Tunafahamu kumekuwa kuna story ambazo zinamhusisha Aunty Ezekiel kwamba ameenda kutengeneza kubadilisha muonekano wake, ukimtazama yuko tofauti na mwanzo, lakini yeye anaye anakunywa sana maji na anafanya mazoezi. Sasa kile ambacho Ruby amekiweka hapa ni kama anatupa dongo kule kule. Afu Wolper akaja kumjibu love you more, afu Ruby akaja kusindikiza na emoji za kopa kwa kumjibu kwenye comment. Nadhani unapata picha vizuri kabisa kwamba hivi sasa mambo si Shwari na kuna kitu ambacho kinaendelea kikubwa kati ya pande mbili hizi, yani Aunty Ezekiel pamoja na Ruby, lakini imemuingiza sasa pamoja na Wolper ndani. Sasa nakuja kumalizia kile ambacho Aunty Ezekiel akaja kupost kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, naye akaja kutupa dongo hapa baada ya kuambiwa Bima Santura na vitu vyake vya Uturuki bwana. Sasa amekuja kuposti picha ambayo alivaa siku ya Mario pale na kuandika ujumbe ambao unasema hivi: sema cha Uturuki kinanoga kushinda viboksi vya, akaweka dash afu akaweka emoji za kucheka sana. So unaona kabisa bwana, kuna sitomfahamu hapa zinaendelea kwamba Ruby na Aunty Ezekiel wanarushiana maneno hapa. Sasa kiachana hivyo bwana, kuna yule anayefahamika kama Mange Kimambi akaja kusema he, ndo naamka nyie leo Insta tamu mje kwa app. Navyoonekana kabisa na yeye kataka kuwavuta watu waende kwenye app kwa sababu ameshaona story hii ishakuwa ni kubwa. Kuna Muna Love hapa kacheka sana, kuna Juma Lokole kasema kumekucha, kasindikiza na emoji za kucheka sana. So utagundua ya kuwa hali si shwari kwa upande wa Ruby pamoja na Aunty Ezekiel, lakini pia imemuingiza sasa pamoja na Wolper. Ukiangalia jinsi ambavyo wanatupiana madongo ni moja kwa moja, mambo si shwari, yani kila mmoja anamwambia mwenzake, na tunaona Baba G, kuna mashabiki wamekuja kucomment, lakini hata wadau wamekuja kucomment hapa, ni moja kwa moja wanaona kabisa mambo si shwari. Bwana, hii ni Msasa Media na hayo ndio mambo ambayo mastaa wako wamekuwa wakiyafanya kwenye maisha yao ya kila siku. Na maoni gani kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea? Hakikisha umesubscribe hapa na kisha umecomment pia, lakini pia utakapata taarifa zaidi nitakujuza kupitia hapa hapa Msasa Online. Hivyo inabidi usubscribe ili usipitwe na habari zetu masaa 24 ndani ya siku 7 za wiki. Msasa kisasa zaidi. Mpaka wakati mwingine, bye bye kwa sasa. Wakati mwingine.